Huwa anasikia uchungu wakati ambapo wanadamu wanageukia miungu mingine.
Yes.
Kwa hivyo ilikuwa ni kama njia Mungu anamfunza kupitia kwa kumpitisha katika hali.
Mm. Okay.
Mungu wetu huwa hatupeleki darasani kutufunza.
Yes.
Mungu huwa anatupitisha katika hali ili tujifunze kwa hali hiyo.
All right.
Kwa hivyo kwa mfano, kama wewe unaamini divine healing, divine health, afya yako itajaribiwa.
Mm. Yes. Yeah. Okay.
If you believe in divine provision, mapato yako pia itajaribiwa.
Yeah. Mm.
Chochote ambacho unaamini utapata kinapitishwa katika moto, alafu unapopona basi utakuwa umehitimu.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa utakuwa umepita mtihani.
Umepita mtihani hapo. Yeah.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Mm.
Sasa sikia, maarifa ni nini? Maarifa ni elimu na ufahamu.
Okay. Yes.
Sasa inasema kwamba kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu.
Mm.
Yaani ukikataa kusoma, ukikataa kujifunza, ukikataa kupata elimu, Biblia inasema kwamba Mungu naye atakukataa usiwe kuhani kwake.
Yeah. Yes. Mm. Okay.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ya kwamba unapokataa mafunzo na mambo ambayo Mungu anakufundisha, sio wewe peke yako unakataliwa.
Oh, goodness. Mm. Yeah.
Biblia inasema Mungu anakataa mpaka watoto wako pia wanakataliwa. Kwa hivyo ni muhimu sana, na ukweli ni huu, kila siku tunajifunza.
Imagine. Yeah. Mm. Yes.
Na kwa kawaida huwa nasema kuna njia mbili za kujifunza. You learn by revelation or you learn by affliction.
Yes.
Kama ufunuo utakufunza sawa, ukikataa hali ngumu itakufunza, na hiyo ni lazima utafunzwa.
Mm. Yeah. Yes. All right.
Kwa hivyo tunapojifunza kuhusu ushawishi, njia moja ya ushawishi ambao tutaongea juu yake ni ushawishi ambao uko negative.
All right.
Na kuna ushawishi ambao uko negative, kuna ushawishi ambao uko positive.
Okay.
Kuna ushawishi ambao uko negative ambao unatokana na nguvu za giza, na kuna ushawishi ambao uko positive ambao unatokana na nguvu za Mungu.
Mm-hmm.
Na leo hii nataka tuanze kwanza na huu ambao uko negative, na ndiposa tuweze kuingia, na ndiposa watu waweze kujifahamu.
Yes.
Yaani hii ni kama tunafanya kile kinaitwa diagnosing.
All right. Kama unapokwenda pale hospitalini, unaambia daktari shida yako kidogo, anakwambia nenda lab.
Naam. Yes. Nenda lab. Unamuelezea. Kuna zile atakuangalia akwambie hii ni shida fulani, lakini kuna zingine anaangalia labda anajua lakini anataka pia kuthibitisha zaidi, anakuambia enda lab wapime hii na hii na hii, nataka kuconfirm.
Yes. Mm. Yeah. Okay.
Kisha unapata kwamba unajua. Sasa hapa kuna wasikilizaji wapendwa ambao wamekuwa wakituma ujumbe kuuliza kwamba utajuaje ya kwamba kuna certain negative influence, ushawishi ambao ni kinyume kama uchawi unakufuata.
Yes.
Kumbuka vile nimesema, uchawi si lazima uwe unatokana na kurushiwa maroho za giza.
Yeah. Yeah.
Hapana.
Mm-hmm.
Chochote ambacho kinakushawishi kinyume ni uchawi.
Yes. Yeah.
Anything that is influencing you negatively ni uchawi, ni uchawi.
Mm. Ni uchawi. Yeah.
If I
Kama ni hivyo mchungaji, basi wengi wetu uchawi upo. Eh?
upo
Na pia wengine wetu ni wachawi sana.
sana, upo kazini, upo kwenye familia, hata fitina ni uchawi.
Yeah. Yeah. Yes.
Hata uongo, kusingizia watu ni uchawi.
Kabisa.
Na kuchimbia wenzako shimo bado ni uchawi.
Yeah. Exactly.
Kwenda kuharibia mtu jina ni uchawi.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna watu wengi unapoongea kuhusu uchawi wanadhania kwamba uchawi tu ni ile unaenda kwa babu, unaanza kuguza vibuyu, wanaanza kufanya As long as unasababisha mtu anaumia negatively.
Mm. Yes.
Yaani ni hivi, uchawi ni kuumiza mtu kinyume kwa benefit yako.
Mm.